Naam, ni hali ilivyo katika sekta ya elimu humu nchini ikiwa inalinganishwa na ahadi zilizotolewa na serikali ya Jubilee katika sekta hiyo. Hapo kesho basi tutakuwa tunakuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na hotuba ya rais inayotarajiwa hapo kesho bungeni. Lakini moja kwa moja tusonge mbele katika Kurunzi ya Leo. Kama nilivyokuarifu, tuko naye naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu jijini Mombasa. Asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi. Kuna wakati ambapo ulikuwa sana ama ulikuwa shabiki mkubwa wa ODM, ilikuwaje ukahamia Jubilee?
Naam, shukran sana. Nafikiri mambo ya siasa yanaenda na muda, na muda ukifika unaangalia pale ambapo utaingia ili uendelezeshe uongozi, na ndio nafikiri wakati ulifika wa kutoka ODM na kuingia Jubilee.
Sababu zako haswa ni gani? Ni kuwa ulikuwa hupati yale mambo ambayo ulikuwa unatarajia, ama serikali ya Jubilee ama chama cha Jubilee imetoa mapendekezo ambayo kwako wewe unahisi ni mazuri zaidi kuliko kile chama ambacho ulikuwepo?
Na nafikiri kuna sababu kadha wa kadha ambazo zilitufanya mimi pamoja na Gavana Salim Mvurya kuhamia chama cha Jubilee. Sababu ya kwanza, kulikuwa na infights nyingi sana ndani ya chama cha ODM. Nafikiri kutokea tuingie uongozi kama gavana wa Kwale, nafikiri kesi ambazo tumekuwa nazo ama ushindani mkuu haukuwa kwa wale ambao wanataka kiti ya ugavana. Tumekuwa na shida na vita na officials wa chama cha ODM. Kwa hivyo tumekuwa ndani ya ODM lakini tukinyanyasika ndani ya chama cha ODM.
Na ukisema mlikuwa mnahisi mnanyanyaswa, unamaanisha nini?
Naam, nafikiri mikutano yote ambayo pia nafikiri vyombo vya habari vimekuwa vikionyesha mikutano ya ODM, officials wa ODM wamekuwa kila wakati wakirudia kutukana gavana, wakitukana gavana, gavana akifanya hivi wanatukana gavana. Nafikiri pia mkutano mwingine ambao chairman wa ODM Bwana Mbadi alikuja kufanya maeneo ya Tiwi, wakifanya harambee, viongozi wote ambao ni officials akiwemo chairman wa ODM Kwale branch Bwana Mwanyoa walisimama na kutukana live ya kuwa na Mvurya hatopatiwa tikiti ndani ya ODM. Wengine wakasimama na kusema Mvurya akipatiwa tikiti watajinyonga. Na sentiment hizi ziliendelea na bwana mbunge wa Msambweni Bwana Dori wakasema chuma cha bwana Mvurya kiko motoni, kumaanisha atakosa tikiti ya ODM. Na watu wa Kwale tuna mifano mizuri ambayo tumeiona huko nyuma kwa mambo ya nomination. In 2013 wakati wa nomination kuna uchaguzi wa Msambweni na Lungalunga ulileta shida. Mgombea wa ubunge wa Msambweni Bwana Mwandaro, wakati wa nomination, ile siku tu ya nomination, akifika kwa nomination jina lake aliko limetolewa constituency ya Msambweni ikapelekwa Lungalunga. Na Lungalunga ambao kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Zonga, jina la Zonga likatolewa Lungalunga likaletwa Msambweni, na hakuna hatua yoyote ambayo chama ilichukua. Watu walikasirika wakateta na ikaishia hivyo, na tukaona tayari hapa dalili zipo za kuwa kama kila mtu anarusha maneno upande kushoto kulia, na party leader alielezewa maneno hizi, lakini hakuna siku ambayo alichukua hatua ya kurekebisha maneno haya. Tulivumilia kwa kiwango cha miaka 3 na zaidi, lakini tukaona ilikuwa ni too much. Na pili, tulitaka pia kutoa kasumba ya wananchi kupiga kura kwa mirengo ya vyama tu, si kwa sababu ya maendeleo. Hii kupiga kura kwa sababu ya mirengo ya chama ndio imefanya watu wengi wanachagua watu ambao hawana mwelekeo na hawana malengo ya wananchi. Watu wanaenda kwa wave. Ukichagua mtu kwa wave, wengine wanaenda na hawahudumii wananchi. Kwa hiyo pia tunataka Wakwale na Pwani kwa jumla wabadilike, wachague kiongozi kwa sababu ya track record. Na track record ya Governor Mvurya na mimi iko wazi. Makazi tumeifanya na tunaweza elezea vile ambavyo pesa ya umma tumeitumia kutoka 2013 tulipochukua uongozi na mpaka sasa hivi, na tunaweza kujiuza kwa chama chengine chochote kwa sababu ya track record yetu. Na pili, pia sisi kufanya kazi na serikali ya Jubilee tumeona kuwa ni faida kwetu sisi. Sisi tunapata mgao kama serikali, lakini mgao wetu kulingana na vile kaunti yetu iko, kaunti yetu kwa miaka 50 ilikuwa imeachwa nyuma. Wakati tunapata rasilimali ambayo tunapata kutoka kwa national government kama devolved funds, kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kufanya kwa sababu pesa zetu ni kidogo, lakini tukishirikiana, tukifanya kazi karibu na serikali tunapata faida. Kwa mfano, kuna mambo mengi yamefanyika, lakini nitataja tu kidogo. Mfano mzuri, sisi tuko na Msambweni Referral Hospital. Tumejenga Chumba cha wagonjwa mahututi ICU.
Nikukatize mheshimiwa.
Wakati tumejenga chumba cha wagonjwa, naam.
Mheshimiwa, kidogo nikukatize ili uweze kunieleza. Ukisema kuwa mnahisi kwamba mgao wa serikali katika kaunti ya Kwale ni kama ulikuwa kidogo, lakini mkishirikiana na serikali basi utaongezeka. Hudhani kuwa ni haki ya wananchi wa Kwale kupata mgao wa fedha unaostahili licha ya nyinyi kuwa katika chama hiki ama kingine?
Na mgao wa kaunti hauwezi kuongezeka kwa sababu umeungana na serikali. Mgao wa kaunti tutapata vile vile kama mgao, lakini kuna maneno mengine ambayo ni lazima uongee na kiongozi ajue shida. Kenya ni kubwa, kaunti ni 47 na kila kaunti 47 iko na constituencies nyingi. Bila ya kujipigania na kupeleka mambo yako mbele yakasikika, utabaki ubaki nyuma, kwa sababu sisi tumekuwa na haki ya kupata haya mambo yote kwa miaka 50 na hatujapata mambo yale. Lakini saa hii ambayo tunafanya kazi kwa karibu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipokuja Msambweni Referral Hospital kuzindua vile vyombo ambavyo walipeleka kwa mahospitali, akaona gavana wa Kwale pamoja na serikali ya kaunti ya Kwale imetengeneza chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa sababu ya ushirikiano wa kufanya kazi pamoja, tuliweza kumwelezea ya kuwa tumejenga chumba cha wagonjwa mahututi kweli, lakini kuweka vifaa katika hospitali hii inahitaji msukumo. Na kweli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituletea vifaa vya milioni 250. Hiyo ni faida kwa Mkwale. Kwa hivyo hiyo kuingia Jubilee pia ina faida yake. Mkanda Dam, tuna maji sisi ambao yametengenezwa kutokea enzi ya mkoloni. Hiyo maji ikaacha kutumika, Ikawa hakuna maji.
Sikize.
Wakati sisi tulianzisha mradi huo.
Mheshimiwa, naomba unieleze mpango wako sasa.
Serikali ya national government.
Mheshimiwa, naomba unieleze mpango wako sasa ni gani? Utakuwa mgombea mwenza wa Gavana Salim Mvurya iwapo atatetea kiti chake chini ya Jubilee, ama kuna mipango mingine ambayo uko nayo ya kusimamia labda wadhifa mwingine?
Mimi bado ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Gavana Salim Mvurya. 2022 nitasimama mimi mwenyewe baada ya Gavana Mvurya kumaliza miaka 10.
Na ni kwa nini unataka kuwania ugavana mwaka 2022?
Kwa sababu kwa sasa hivi sioni ni sababu gani unaweza kumtoa gavana ambaye ana perform. Gavana Mvurya hajashindwa kutekeleza yale majukumu, anafanya yale majukumu vizuri na tunafanya kazi kwa karibu na yeye. Na kipindi cha kisheria cha kikatiba ni miaka 10. Kwa hivyo amalize miaka yake 10 na mimi nichukulie after hiyo 10 years ya Gavana Mvurya na mimi nachukua niwe gavana Kwale.
Naam, kama kiongozi wa Pwani, kuna swali moja hapa linaulizwa na Mohamed Hassan, anasema jambo lililomuudhi yeye kama Mpwani haswa mwananchi wa kaunti ya Mombasa ni kukatazwa kwa Gavana Ali Hassan Joho kuhudhuria hafla iliyokuwa hapo jana ya kuzindua kivukio cha Mtongwe. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hafla hiyo hapo jana?
Nafikiri pia hilo ni swala ambalo pia mimi nimeliona kwa vyombo vya habari, na kwa kawaida yangu huwa sipendi kuingilia vitu ambavyo sizijui mwanzo wake, kwa sababu wenye walimsimamisha nimeona ni polisi. Sijui ni security issues, sijui ni vitu gani ambazo zilimfanya akakatazwa kuja kwa hafla hiyo ya president ya jana.
Naam, tukimalizia, tupatie kauli yako ya mwisho kuhusiana na labda jinsi ambavyo wengi wanahisi kuwa maeneo ya Pwani ni ngome ya upinzani. Je, unadhani zile hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kuzindua miradi mbalimbali maeneo ya Pwani zitabadili fikra za mwananchi wa Pwani?
Naam, fikra za mwananchi wa Pwani zimeanza kubadilika kwa sababu wa Pwani hatutaki chama, tunataka maendeleo. La msingi ni kuwa kama tumeanzishiwa barabara jana ya Kinango, ile barabara si Jubilee itapitia, ni wananchi wa Kinango. Yale mambo yote ambayo tunaletewa, hata yakiletwa dakika ya mwisho, bora tu yatafaidisha Mkwale ama Mpwani, hiyo itakuwa ni faida kwa mwananchi wa Pwani. Kwa hivyo mambo ya chama nafikiri yameanza kupitwa na wakati.
Naam, asante sana. Ni Fatuma Achani ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Kwale akiwa anasema kuwa azma yake ni kusimamia wadhifa wa ugavana mwaka wa 2022, lakini mwaka huu katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8 anatarajia kuwa mgombea mwenza wa gavana wa sasa katika gavana wa sasa wa Kwale Salim Mvurya iwapo atapata tiketi ya kusimamia wadhifa huo ama kutetea wadhifa wake katika chama cha Jubilee. Asante sana kwa kutazama.
Taarifa za KTN leo, na kuna wengi hapa ambao wao wanazungumza sana kuhusiana na mgomo wa madaktari wakiwa wanasema wamefurahishwa na kuwa mgomo wa madaktari umeweza kusitishwa. Mwingine hapa anazungumzia swala la taarifa ya Carol Nderi akiwa anasema kuwa wanaweza kutoa msaada kwa familia hiyo. Bila shaka tutaweza kueleza ni vipi ambavyo unaweza kuwasiliana na Carol Nderi ili uweze kutoa msaada kwa familia hiyo. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.